Kulipuka, alafu wanakaa pembeni wanashangilia. Haya ndio ambayo yametufanya mimi na Rasi tukabadilisha mfumo. Badala ya kuwa watu wa kupokea taarifa ofisini, sasa tunaenda site kuzitafuta taarifa. Na kwa sababu mgeni wa leo anamwakilisha Mheshimiwa Makamu wa Rais na yeye ni mbunge wa Ukonga, nimwambie tu jimbo lako barabara imeanza kujengwa. Baada ya kuwatia watu ndani, kumbe na yenyewe ni dawa. Kwa hiyo tayari wameanza kujenga, na mimi na matumaini walikuwa wamepanga mpaka mwezi wa 10 mwakani. Nimemwambia hapana, hatutaki tuonekane watu tunaotafuta kula. Watu wanaotafuta kula unafanya kazi mpaka kukaribia kwenye uchaguzi. Si shauku yetu ni kwamba tunapokwenda 2020, hiyo ni kusema tulisema na tumetekeleza. Sio kwamba tulisema sasa jamani tunajitahidi tutamaliza kabla. Na mimi na miradi ambayo kwenye mkoa huu viongozi wangu wa dini mfahamu, tunao miradi yenye thamani isiyopungua trilioni 3. Na miradi ambayo ina create ajira nyingi sana. Na ajira hizo zinakata cross kutoka kwenye mtu mmoja mpaka kwenda kwenye kiwanda. Maana yake wenye viwanda nao tumeshawapigania. Sasa hivi ni marufuku kwenye mkoa wa Dar es Salaam kuagiza matirio ya ujenzi wakati kuna viwanda vinavyozalisha hayo matirio. Maana yake kama ni simenti tunataka inunuliwe kwenye viwanda vyetu. Kama ni nondo tunataka kwenye viwanda vyetu. Kama ni mabomba ya maji kwenye viwanda vyetu. Na huko ndio kukuza na kutengeneza ajira. Kazi hii ina changamoto nyingi, lakini naomba kama ilivyo kawaida yenu msichoke kuendelea kutuombea. Kamati hii ina msaada mkubwa sana. Na kupitia kamati hii kwa kweli mimi nimeona baraka za Mungu nyingi sana. Na hata anapokuwepo matukio makubwa yale ya kiserikali, kwa kweli mkiwepo pale yanafana kweli kweli. Kwa hiyo ni sisi tu kwa si ya kwamba muendelee, na mkiona kuna jambo lolote lile kama ni ngumu kutupata kwa sababu ya kukimbia kimbia, tunaye mwenyekiti wetu hapa, tunaye katibu, basi mtufikishie yale ambayo mnafikiria ni vyema tukayafanyia kazi. Lakini naendelea kuwashukuru sana kwa namna ambavyo mnatusapoti, na kama nilivyosema, tungelikuwa na ule utamaduni wa watu kuwa waadilifu, kazi zingekuwa rahisi sana. Lakini watu si waadilifu hata kidogo. Nikiwapa mfano mmoja tu, Mto Ng'ombe, mimi na mito kama 8 mikubwa, na Mto Mpiji ambao ndio mrefu kuliko yote una kilomita 41.6, ambao ule unatutenganisha kati ya Pwani na Dar es Salaam. Lakini pia tuna Mto Mbezi wenyewe una kilomita 26. Lakini tuna Mto Msimbazi una kilomita 32. Alafu tuna Mto Ng'ombe au Mto Sinza wenyewe una kilomita 16. Alafu tuna Mlalakuwa. Mlalakuwa ni mto pacha kati ya Mto Ng'ombe na Mto Mlalakuwa. Wenyewe unatoka Ubungo unakuja Chuo cha Ardhi ndio unakwenda unaitwa Mto Mlalakuwa, ambao unaenda kutengeneza moja kwa moja kupita JKT pale kwenye daraja la Kawe. Wenyewe una kilomita 5.8. Tuna mto mmoja unaitwa Kizinga una kilomita 9.6. Alafu tuna mto mwingine unaitwa Mzinga wenyewe una kilomita 15.9. Sasa mito hii minane ni mikubwa ambayo ndiyo inaleta maji. Na kwenye jiji letu la Dar es Salaam tuko chini usawa wa bahari. Ukiangalia kwenye photography utaona tuko chini. Na sisi tuna barabara kubwa 4 zinazoingiza magari, na miundombinu ya ujenzi inafanya katika kila barabara unayoiona pembeni utaona kuna mabonde. Kwa hiyo yale maji yanasukumwa na barabara yanaenda kwenye mabonde. Alafu kama hakujadesigniwa vizuri unajikuta barabara inashindwa kupitisha maji, maji yanalazimika kupita kwa juu. Sasa rais wetu ameshatoa pesa za kujenga mito kadhaa. Mfano alikuwa anasema ni Mto Ng'ombe ambao una urefu wa kilomita 16, lakini tunajenga kilomita 8. Na hizo kilomita 8 mpaka kuna madaraja. Sasa sikilizeni wazee wangu, Tuna miezi 6 mkandarasi ameshalipwa na amelipwa bilioni 4.8 sawa na dola za Kimarekani milioni 2. Lakini tangu alipwe amefunga kamba za katani na hayuko saiti. Nimekaa na mkandarasi amemuonya mara 3 kwa barua, hakuna anachokifanya. Nimeenda saiti mimi na rasi mara 2, hatujamkuta hata saiti. Tumeita mkutano hapa tulifanya na Karimjee hapa wa siku moja wa kupitia miradi, nikamwambia kama kuna mkandarasi ana changamoto yoyote ile aje tumkwamue ili afanye kazi. Hakuonekana mtu. Nikatoa siku 5 ya kwamba wakandarasi wote waanze kazi, kama hamjaanza kazi tunawakamata, hakuna aliyetokea. Sasa juzi nikamwambia rasi, hebu watangazie Watanzania haya mafuriko, rais wao ameshatoa pesa, ila huku chini kuna hujuma, tuanze kudili nao. Tumemchukua yule tukamtia ndani, kelele nyingi, unajua mahusiano ya kimataifa nini. Kama jamani, mahusiano ya kimataifa watu wangu wanakufa hivi. Mvua ikija sasa hivi kuanzia kule Sinza kule, majumba ya watu akibomoka, watu wakifa, tutasema nini? Lakini wale wale ndio wamesharuka angani, wamechukua picha za angani, wanaonyesha duniani ya kwamba Tanzania, Dar es Salaam, serikali haiwajali wananchi wao, hakuna mpango wote unaendelea. Lakini ukifuatilia kuna watu waliosaini mkataba nao wako kimya. Aliyelipa hata zile pesa kufuatilia kwamba nimekusha kulipa bilioni 4.8, anza kazi, na yeye yuko kimya. Hasa mzigo anakuja kubeba Makonda, ambaye kwa kweli na mimi nimeamua kuupeleka msalabani, kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumeshapona. Apigwi mtu hapa, watakula wao wenyewe bakola. Kwa hiyo tunaendelea nao. Nimeona tu niwape picha ya hali muione ya kwamba tuna watu bado hawataki kubadilika. Lakini ukiangalia makusudi ya rais wetu, ukiangalia watendaji wetu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, ukiangalia mawaziri, kila mtu anakimbia alete matokeo. Lakini sasa huku chini huku ndio kwenye mgogoro mkubwa. Na ndio maana naomba kutumia fursa hii kuwaomba sana viongozi wangu wa dini, tuhamasishe watu wetu tarehe 24 tuanze kuwachagua wenye viti wa mitaa wenye hofu ya Mungu. Pamoja na kazi mnayoifanya misikitini, kazi mnayoifanya kwenye makanisa, lakini tusisite kuwasihi waumini mnaowaongoza kujitokeza kwa wingi kwenda kuchagua viongozi waadilifu. Huko kwenye mitaa ndio tunapata viwanja feki na migogoro ya ardhi isiyokwisha. Huko kwenye mitaa ndio tunakutana mitalo ambayo mwenyekiti wa mitaa angejipanga vizuri, angeingiza ajenda kwenye ODC. ODC wangejipanga vizuri, wangepeleka manispaa, ingeingia RCC, ingeingia kamati ya TAMISEMI inayosimamia mikoa, ingeingia bungeni na kupitishiwa bajeti na hatimaye wananchi kupata maendeleo. Kwa hiyo ninaombeni sana, tusiwaone wenye viti wa mitaa kama wenye viti wasiokuwa na maana wala hawana thamani kwa sababu ya mkoa wetu kuwa ni mkoa una viongozi mchanganyiko, lakini hawa ndio chimbuko la maendeleo na usalama katika mitaa yetu. Kwa nawasihi viongozi, hilo naomba kwenye mkoa wetu, nikiendelea kuwaomba na kuwashukuru, na mjipongeze kwa kuwa namba moja kwa kuandikisha. Kakangu Waitara hapa anajua ya kwamba matokeo alivyosoma mara ya kwanza Dar es Salaam ndio ya mwisho. Mimi nikakaa nisema Dar es Salaam hiyo wanaifahamu hao watu. Kama subiri tutawashangaza kwa sababu kuna ninazo mashine huku, ukitekenya hapa Musa, ukitekenya hapa Mzee Kakobe, wote wamepiga klipu kidogo tu. Dar es Salaam namba moja. Sema da. Na sio tu namba moja kwa maana ya namba moja. Namba moja tumeandikisha watu 2,902,515. Unaweza kuona idadi ilivyo. Na wakati huo tulikuwa na changamoto ya mvua, katikati ya wiki watu wanakimbia kwenye kazi. Hasa mimi naombeni viongozi wangu wa dini, hawa watu 2,900,000 waliojiandikisha wajitokeze wote kwenye kupiga kura, ili wakiangalia tena kwamba waliojiandikisha na waliopiga kura na penyewe tufanye nini, tuongoze tena. Sisi hatuna dhambi, kwa sababu na mimi nawaambia siku zote viongozi wenzangu wa mikoa, Mnapojadili namba, namba moja iacheni, wazeni namba mbili, namba tatu na kuendelea. Moja anajulikana tu, na ndio maana kwenye Mwenge Dar es Salaam imechukua namba moja, kwenye ukusanyaji wa mapato kinchi Dar es Salaam imechukua namba moja, kwenye ufaulu wa matokeo darasa la saba Dar es Salaam imechukua namba moja, kwenye kuandikisha Dar es Salaam imechukua namba moja. Kwa namba moja sio namba ya kujadiliana, mwenye nao anajulikana. Jadilianeni namba mbili na kuendelea. Na mnaofanya namba moja ibaki kwa Dar es Salaam ni nyinyi viongozi wangu wa dini. Kwa hiyo naomba sana sana tujitahidi sana. Lakini na mwisho tu ili niweze nafikiri ukiniruhusu nimkaribishe kabisa Mheshimiwa Naibu Waziri ili aweze kusema.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.